Awali Yohana John miaka 40 alikabiliwa na changamoto ya afya ya akili. Kabla hajafanya maamuzi hayo mazito, alikwenda kukagua eneo linalodaiwa kuwa ndilo angezikwa endapo atafariki. Kwa mujibu wa mashuhuda, walisema eneo hilo ni karibu na kaburi la babu yake, jambo linaloonyesha uhusiano kina na historia ya familia yake, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kijiji hicho.
Lakini jana kabla ya usiku kufika alishaanza kwenda kukagua makaburini pale, akipiga magoti makaburini na akisema nitazikwa sehemu fulani au mahali fulani, akaelekeza mahali pake atakapozikwa karibu na kaburi la babu yake. Hivyo mpaka sasa tukio lilivyotokea, kila mmoja ameamini kwamba hili limetokea, lakini
Tukio hilo limeibua maswali mengi ndani ya jamii kwa je, mtu huyo alikuwa akitafuta faraja ya kisaikolojia au alihisi upweke mkubwa kiasi cha kuona kifo kama suluhisho? Wataalamu wa afya ya akili wanaeleza kuwa watu wenye changamoto kama hizo wanaweza kuwa na mawazo ya kina kuhusu kifo. Pamoja na kwamba jeshi la polisi walifika eneo la tukio kwa wakati, EATV hatukuweza kuzungumza nao kutokana na madai kuwa wako kwenye upelelezi, ambapo hata hivyo mwenyekiti wa kijiji hicho akathibitisha kifo hicho.
Tukio lilivyotokea, kila mmoja ameamini kwamba hili limetokea, lakini kama kiongozi nimeagiza mwenyekiti wa kitongoji pamoja na wazee wakubwa wa eneo hili na wananchi kwa ujumla wakakae watafute nini maana ya tatizo hili na vikao vikae ili jambo hili lisijirudie tena.
EATV tukataka kujua kabla ya kifo hicho Yohana alikuwa na hali gani?
Asubuhi niliyotamka nikamsalimia, akaitikia vizuri kabisa. Nikamwambia namna gani hali, akasema hali ni haina shida, lakini ila kuna mchokochoko tu. Na jirani yangu akaja akamsalimia, akaongea hivyo hivyo.
Baada ya kupata hofu, muda mfupi walipoachana walianza kumsaka.
Nikakuta nyumba imefunga kufuli, nikarudi kaja nikamuita kaka yake, nikamwambia hebu twendeni tukaangalia angalia huyu mtu mbona mguu umeishia hapa hivi na tena peku. Tukaondoka, nikaanza kweli kuangalia mguu. Basi kama kitu kimeniambia, nikaangalia hivi, nikaona mguu sasa umefuata korongo kwa korongo tu kule, nikaona tunaanza kuita njoo. Sasa ndio hivyo baba, mengine nisijayajua.
Mwenyekiti wa kitongoji Hamisi Omari akaeleza taratibu za mazishi ya Yohana.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Imbili Kati. Tukio kweli limejitokeza, tukabidi mlivyoliona saizi hapa. Tumeshachukua maamuzi sasa hivi, kesho labda Mungu akijalia, kesho tutapitisha kumstiri jamaa kajinyonga, ni maamuzi yake mwenyewe kaamua, kwa tumeamua kesho tumstiri.